Niombe nyinyi, tangu tukutane hapa mwaka jana, kumekuwa ni mkasa mkubwa zaidi. Mnajua kuna wenzetu wengine ambao walipigwa risasi na polisi na wakauawa wakati wa maandamano. Nataka mkae kimya kwa dakika moja kwa ukumbusho ya wale mandugu wetu. Toa kofia.
Ogeto Moses. Moses Ogeto.
Asanteni.
Moses Ogeto. Moses Ogeto.
Pili, nataka nitoe shukrani kwenu nyinyi nyote, Wakenya wote, wazalendo ambao wako hapa na wengine ambao hawako hapa, kwa kuitikia wito wetu mwaka jana na kujitokeza kwa wingi kuonyesha kwamba Wakenya wengi walikuwa wanaumia.
Moses Ogeto. Ndio baba.
Tulisema wakati ile punda ilikuwa imechoka, punda ili sasa tunasema sasa punda imeanguka, punda imeanguka. Wakenya walijitokeza kwa wingi Nairobi, Nakuru, Kisumu, Mombasa, Kakamega, Machakos na kila mahali, kuonyesha ya kwamba Wakenya walikuwa wanaumia. Gharama ya maisha ilikuwa imepanda sana, sivyo?
Bei ya unga.
Sivyo?
Baba.
Tukaambia Zakayo, wache mambo hii ya ushuru, shuka chini toka kwa miti.
Zakayo.
Lakini sasa yeye akasema tukae chini tuongee. Tukaweka jopo kazi kwenda kuzungumza na hawa watu. Waliongea kwa muda, wakubaliana, kulikuwa mambo manne tuliweka. Kwanza, gharama ya maisha irudi wapi? Pili, saba pale ambaye kura iliingia ifanye nini? Ifanye nini? Tatu, kuunda upya kwa tume ya uchaguzi IEBC mpaka sisi tushirikishwe.
Baba.
Sawa sawa.
Baba.
Nne, wawachane na vyama vyetu vya Azimio, ODM, Jubilee, Wiper, DAP na kadhalika na Kenya. Tukasema wachane nao vyama vyetu, sivyo? Wakazungumza, wakakubaliana. Kwanza walikubali ya kwamba mambo ya saba itafunguliwa, itafunguliwa.
Haijafunguliwa baba.
Sawa sawa. Hiyo ripoti ikipita kwa bunge wiki ijayo, watafungua saba. Pili, walikubaliana ya kwamba mambo ya kuunda upya ya tume ya uchaguzi mpaka tushirikishwe, mpaka tukubaliane na majina yote. Sawa sawa. Tatu, umekubaliana ya kwamba wale nini vyama vyetu, kama wewe ulichaguliwa kama MCA, MP, senator, chama cha ODM, uko na kandarasi ya miaka 5.
Gavana.
Miaka ngapi?
Mitano.
Kama wewe unataka kutoka kwa chama ya ODM kwenda kwa malaya pande ile ya UDA, hello? Kama wewe unataka kufanya kitendo cha usharati, toka kwa bunge, rudi kwa wananchi, uchaguliwe upya. Tunaelewana vizuri? Hapa Nairobi kuna Lang'ata, sio? Wale wengine si mnawajua? Tumewambia tunarudi na nyinyi kwa wananchi. Ukichaguliwa kwa UDA sawa sawa, Lakini turudi kwa debe tena. Unaona vizuri? Sasa nimesikia juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IEBC ataendelea kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi, ni upuzi. Ile kamati haiwezi kufanya kazi, manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii ripoti ya kina Wandayi na Kalonzo ikienda mbele ya bunge ipitishwe, ndio tutaanza mambo ya IEBC. Lakini bado tunawadai mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha bado wanawadai. Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo manne, sio? Tuliwaambia barabara bado iko. Si barabara bado iko? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Hiyo nimewambia, hiyo silaha tuko naye. Nimewambia Zakayo, shuka chini, shuka chini. Sasa Wakenya wana hasira zaidi, hasira imepanda zaidi. Juzi alisema yeye anaweza kuendelea mbele hata kama mahakama imeamua. Hajali mambo ya mahakama. Akaalika yule mama ambaye ni Chief Justice, ati aende Ikulu wajadiliane. Nilimshauri huyo mama, usiende Ikulu, utashika mateka huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majaji. Pesa ya mambo ya bajeti haifanywe katika Ikulu. Na bwana Spika, Bwana Wetangula alikuweko huko. Sinaona Bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge, ikaenda kwa Bwana Ruto akaweka sahihi.
Babu Owino ako wapi wewe?
Sasa watu wengine wakaenda mahakamani. Mahakama ikasema hii sheria si halali. Bwana Spika katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani?
Babu Owino.
Anaenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kuwa spika ya bunge ya Kenya. Shenzi sana. Shenzi sana. Shenzi sana. Kama wewe ni spika, umeshapitisha sheria, kazi yako imekwisha hapo. Sasa imebaki katikati ya serikali kuu na nini? Na mahakama. Sio kazi tena ya bunge tena. Wewe huwezi kwenda mahakama bila kuuliza wabunge. Spika ni mtumishi wa bunge. Yeye ni mtumishi wa bunge. Hawezi kwenda kwa mahakama bila kuuliza idhini ya bunge. Wewe kama nani? Wewe kama nani? Sasa sisi tumesema ya kwamba kama tumesema huyu mama na wale mahakama wake wawache kuingia na serikali ya Ruto katika manyumba. Kazi ya mambo ya usherati hatutaki tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeambia huyu mama ya kwamba mambo ya pesa, kama mahakama inataka pesa, unafanya ombi kwa bunge, sio kwa State House. Hiyo ni makosa kubwa sana. Si sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo sisi tumesema tuko macho. Nataka nyinyi muwe macho. Mbaki macho. Mbaki nini? Mbaki nini? Wakati inakuja tu. Ukifanya nyokonyoko namna hii, nyokonyoko namna hii, tutaeleza nini? Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Mko tayari vijana? Mko tayari? Leo tayari nione mkono.
Tulia.
Nimeona hapa Nairobi ni namba 18.
Busia ni namba moja, Kisumu namba 2. Unaelewa vizuri? Mimi ni mwanasiasa wa Nairobi, mimi ni mwanasiasa wa Nairobi. Naona hii kupunguza hii Nairobi yangu imekuwa ni magumu na ODM. Na sasa Nairobi